Iwapo Mungu atanibariki tena nipate ujauzito, nitapitia tu katika tena ile hali ya CS.
Hao madaktari hao ndio wanaweka CS inakaa normal.
Chungu naye iko, lakini kuna madawa yenye utapewa at least. Hiyo kuumwa tu kwa muda mrefu ndio naona most of people wapendi.
Ni akina mama ambao wamejifungua kwa njia ya upasuaji wakielezea sababu ya wao kumbatia kujifungua kupitia njia hiyo. Katika siku za hivi karibuni, idadi kubwa ya kina mama wanaopendelea kujifungua kupitia njia ya upasuaji imeongezeka kwa kiwango kikubwa, hasa katika miji mikuu humu nchini. Kina mama wengi wanasema wameamua kupitia njia hiyo ili kukwepa uchungu unaotokana na kujifungua kwa njia ya kawaida, huku wengine wakiogopa kuharibu maumbile yao kwa kujifungua kwa njia ya kawaida.
Ile kupendelea kwenda CS kuliko normal delivery, wakina mama sana sana ni ile tunaogopa kwenda go ile leba, uchungu mwingi nini. Kwa hivyo wengi wetu kama mimi, wakati wangu ulipofika ile tarehe ambayo niliandikiwa, nilibook clinic yangu mapema. Kwa hivyo siku undergo labor, pelekwa CS direct. Upande wangu ni ile kuogopa uchungu mwingi ambao unakuja na leba. Iwapo Mungu atanibariki tena nipate ujauzito, nitapitia tu katika tena ile hali ya CS.
Wengi wetu wanapenda kuenda kwa operation, wataki yani hiyo mambo ya kuumwa, hawapendi kuumwa. Sasa hiyo tu.
Kujifungua kwa upasuaji kumekuwa mtindo, idadi imeongezeka sio tu hapa nchini Kenya, lakini katika nchi zote duniani, na kuwatia wasiwasi wataalamu wa shirika la afya duniani WHO. Licha ya kina mama hao kukiri kuwa kuna changamoto nyingi baada ya kujifungua kupitia njia ya upasuaji, wanasema wanajitahidi kutunza miili yao.
Okay, CS yenyewe kutibu kile kidonda inakugharimu muda, alafu tena uchungu wa CS unaanza tu pindi umemaliza kufanyiwa ya CS. Huwezi inama, huwezi tembea, huwezi cheka, huwezi kohoa, unasikia ule uchungu. Kwa hivyo muda wa kupona ndio ni mrefu sana. Ni ile bora mimi sikutaka tu ile pain ya labor, lakini ule uchungu najua maybe nitatafuta mtu atanisaidia kufanya kazi mbili tatu mimi nikiwa bed rest.
Hata hivyo, kuna baadhi ya kina mama ambao wangali wanapendelea kujifungua kwa njia ya kawaida, huku wakisema njia hiyo ni mwafaka na salama iwapo mama ana tatizo lolote la kiafya wakati wa kujifungua.
Unajua siku hizi mambo ni mingi. Unapata msichana ana uwezo wa kufungua normal, lakini anakataa ati asiharibike. Kufungua normal is the best, is even the cheapest. Tena hygienically it's okay.
Kwa majina naitwa Njeri. Mimi kama mama ningeafadhalisha kuzaa kwa njia ya kawaida ama normal birth.
Heri kuzaa kawaida kwa sababu ukifanyiwa upasuaji kama umefanyiwa mara tatu, kuchukua mimba tena ni nguvu, kujifungua kama umefanyiwa upasuaji mara tatu. Lakini hii kuzaa kawaida ni unaweza zaa hata watoto 10, haina shida.
Kwa mjibu wa shirika la afya duniani WHO, upasuaji unapaswa kufanyika iwapo tu mjamzito au mtoto aliye tumboni ana tatizo la kiafya. Vinginevyo, upasuaji unaweza kuwa na athari pindi unapofanyika na hata baadaye. Madaktari humu nchini wanabainisha kuwa ni lazima kuwepo kisababishi cha hatari aidha kwa mama au kwa mtoto. Miongoni mwa madhara yanayotokana kujifungua kwa upasuaji ni kutoka damu kupita kiasi, ulemavu na hata kifo iwapo huduma hiyo itafanyika katika maeneo yasiyo na vifaa vya kutosha na salama.
My name is Muthoni Monica. I am a BSNRH practitioner, Nakuru East Sub-County. Okay, kina mama wote kama naturally wanafaa kujifungua kwa njia normal, but wakati kuna emergency ama kuna obstetric emergency, huu ndio wakati daktari anapendekeza mama kujifungua kwa njia ya upasuaji. Kuna madhara ambayo yanaweza tokea kwa kujifungua kwa njia ya upasuaji kama it is not an emergency. Definitely kuna bleeding na mambo kama hayo, lakini sipendekezi mtu ajipendekeze yeye kujifungua kwa njia ya upasuaji kwa sababu na avoid so many other things.
Idadi ya kina mama wanaopendelea kujifungua kupitia njia ya upasuaji imeongezeka kutoka asilimia 3 hadi 5 mwaka 2021 na mwaka 2022. Takwimu zinaonyesha kuwa Kati ya wajawazito wanaojifungua kwa upasuaji, asilimia 82 hutaka wenyewe kwa sababu zao binafsi, huku waliobaki wakilazimika kufanya hivyo kutokana na matatizo ya kiafya. Hata hivyo, kina mama wanaopendelea kujifungua kwa njia ya upasuaji wamehimizwa kukumbatia mpango wa kujifungua katika njia ya kawaida.
Unaona ukifanyiwa ukipasuliwa, kuna uwezekano wa kupata infection, which is not good. Tena unaona kama unapasuliwa, unaweza pata madaktari ambao ni negligent, waache vitu ndani. Itakuwaje? Na wewe wakati mwingine ni wewe umechagua, utalaumu nani?
Alafu pia upasuaji wanaweza acha pamba. Nimeona kuna mahali madaktari hawakuwa na umakini wakaacha pamba. Kidogo kidogo mama anaanza kusikia maumivu kwa tumbo. So hii kufanyia upasuaji kuna madhara yake.
Huku idadi ya kina mama wanaojifungua kupitia upasuaji ikizidi kuongezeka nchini na hata barani Afrika, madaktari pamoja na mashirika ya kiafya yameelezea haja ya hamasisho kuhusu umuhimu wa kujifungua kwa njia ya kawaida kutolewa ili kupunguza madhara na matatizo ya kiafya yanayoweza kutokea baada ya kujifungua kupitia upasuaji.
One, cost iko juu. Pili, kinonda iko pale. Tatu, unafanya mzee wako apate ma expenses zingine na maybe hata afford. So normal delivery is the best.
So wakati mwingine wewe kama mama uko sawa, daktari ni tamaa ya pesa. So unafaa kujua kama umeenda kwa hospitali, daktari amekwambia ni upasuaji, unafaa kwenda hadi ndani ujue ni kwa nini ni upasuaji. Isiwe ni pesa nataka, wahatarishe maisha yako bure.
Of course, kujifungua kwa njia ya kawaida is more cheaper because ukienda kujifungua kwa njia ya upasuaji there are so many things involved. Madawa ambayo yanainvolviwa kwa kuweza kukufisha ganzi, madaktari ambao wanatumika kwa kuweza kufanya hiyo kazi, hata theater yenyewe, kumaintain theater yenyewe.
Vincent Kimutai, MBCI Radio.